Kupika mandazi mwenzangu?
Ndugu yangu, hapo nilikuwa nawasikiliza.
Eh, maandazi.
Maandazi, maandazi ninajitahidi, alafu chapati ndo zinanichanganya.
Unajitahidi. Ah, maandazi kwa hiyo unga ngano, alafu nafuata nini?
Kuna baking powder, kuna sukari, kuna mafuta, kuna maji, kuna zile nini wanaita what?
Mhm. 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 Ndio. Nini hizo?
Kuna vile viungo vile naweka kwenye chai pia vinahitaji.
Vya hiliki.
Yes.
Ehe. Ehe, unamsikia Fina ni anao concept nzima kupika maandazi.
Yeah, alafu na shakanda.
Twende dada, twende dada.
Vikao vya wanawake
Ukishakanda pale unafunika.
Ehe, ehe, ehe.
siingilii mimi.
Unafunika wache iumuke.
Ndio.
Kishaumuka ndo unaanza unasukuma kwenye nanilii ile kama chapati ile kubwa, unaanza kukatakata.
Ah.
Shape unayotaka.
Ndio, kama duara, pembe tatu.
Kama ni duara, unaweza ukachukua glasi ukaweka pale ukapata zile duara.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah, I used to do that.
She used to do that.
Si ndio sasa?
Lakini kuna story ambazo zipo kwamba jamani, watoto wa kike ama wanawake wa kipwani na wanawake wa kama hivyo, Fina ni Msukuma mmoja, wanaambia sio rahisi sana kujua kupika kwa sababu akiamka asubuhi anatakiwa aanze kuanza kuchunga, kukamua ng'ombe. Hebu niambie concept iko vipi?
Inategemea kwa sababu hizo responsibilities kama kuchunga ng'ombe si na nini, si mara nyingi inakuwa ni kule vijijini na nini, lakini kidogo hapa tushaendelea kidogo.
Town.
Kwa hiyo unakuwa unaamka unafanya usafi, unapika hivyo vitu vingine, breakfast na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maandazi pia yanaweza yakahusika na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unakuta najua pia.
Kutoka 92.1 Mwanza Rock City, sauti ziko juu sana kwa sababu Msukuma mwenzao tuko naye humu ndani.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa unaambiwa
Aleho, aleho.
Anayewakilisha yuko mjini.
majirani wote sauti ziko juu, sauti ziko juu sana.
Niko hapa hapa.
Tuko na Sarafina Michael.
Kwani lakini Sarafina?
Yes.
Ah, si jina lake.
Ah bana Fina.
Fina baby.
Yeah, it's Fina.
Sarafina Michael.
It's Fina. Eh, jamani.
Nani?
Jamani.
Sarafina historia yake ambayo ninayo mimi, ametoka katika familia moja ya kitajiri sana.
Uh-huh. Tutakshua.
Sio kweli.
Ah, Fina.
Pale Rock City Mwanza pale kuna gorofa lao liko pale.
Uh-huh. Mama. La ghorofa ngapi?
Haki ya Mungu utanichomesha wewe.
La ghorofa ngapi?
Sio kweli.
Gorofa lao fulani liko pale Ushuani nini. Kumbe wewe ndio maana hauna hasu sana kwenye game, ndio maana imekuwa rahisi sana kuliko watoto wengi wa kike, kwa sababu tumezoea kusikia taarifa za wanawake wengi kwenye game, kusikia producer fulani alikuwa ananitaka, nimehasu sana, nimelala studio. Kwako ilikuwa kinyamwezi kabisa. Baada ya kutoka kwenye mashindano, Fina huyu Dadi Mwambe wale wameondoka zao, kwa sababu si
Mondoka.
Hapana.
wakishua.
Hapana, sio kweli.
Yeah.
Kwa sababu ukisema wakishua, mi kwanza nimetokea kwenye familia ya kawaida tu. Baba yangu ni mzee mmoja anapambana tu na mama yangu hivyo. Kwa hiyo ghorofa na yenyewe wewe unanifuatilia sana. Sio hivyo, lakini kawaida tu.
Uh-huh. Fina anakwambia sio hivyo.
Ina jina langu. Kwa sababu mimi na jina la mama yake baba. Kwa hiyo hivyo. Anyways, nimependelewa. So, sio kweli.
Kwamba ghorofa sio kweli.
Gorofa si mnalo lakini. Sasa wewe familia ikishakuwa na
Lipo,
Okay.
gorofa tayari ni matajiri.
lakini kawaida.
Okay.
Yani wewe tatizo lako wewe. Mimi nimehustle, kila mtu ana hustle zake kwenye muziki, unaelewa?
Yeah.
Yani hakuna njia ambayo ni rahisi. Kwa hata mimi nina hustle zangu ambazo nimepitia mpaka kufika. Wewe unadhania Dadi Mwambe nimetoka tu nikamkuta huyu hapo ananisubiri.
Mhm.
Nimehustle, nimehangaika. Kuna watu ambao nilifanya nao kazi ambao walikuwa hawana maana, nimepoteza hela na vitu kama hivyo, nimechanganyikiwa, naendelea kupambana kutafuta mtu ambaye ni sahihi. It's not easy. You understand? Kwa hiyo hata huko kwenye mashindano kwenyewe nilikuwa na hustle wakati nafanya hayo mashindano, nilikuwa shule bado.
Yeah.
Kwa hiyo ikani delay pia hata shuleni kidogo nishindwe kumaliza chuo. Yaani mambo yalikuwa ni mengi. Hustle zinatofautiana tu, yani hizo njia, lakini kila mtu ana hustle zake.
Oh yeah. Chuo kwa hiyo umepanga kumaliza, ulirudi ukamaliza?
Yeah, nilirudi nikamaliza.
Kwa sasa hivi wewe uko na taaluma gani? Umesomea nini?
Nina bachelor's in petroleum chemistry, ukemia wa mafuta.
Umewahi kufanyia hata siku moja?
No, kwa sababu my passion ilikuwa ni muziki tangia zamani. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa tu nikimaliza shule nataka kufanya muziki.
Kwa nini ulisoma hiyo sasa?
Kwa sababu I could, I'm smart enough.
Nikajua basi nyumbani atakuwa walisema kwamba hapa inabidi uwe na kitu fulani ndio ufanye kitu fulani.
No, nyumbani actually wazazi walikuwa wanataka nisome udaktari na nini, biology, na kwa sababu pia nilikuwa naweza.
Oh yeah.
Lakini sasa mimi nilikuwa naona kama it's not my call kabisa.
Mm.
Yani mambo ya nilikuwa na phobia fulani, yani kudeal na wagonjwa damu, yani naogopa, unaelewa.
Ndio, ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo kichwani kwangu ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo nikaenda kwenye hesabu zaidi na chemistry.
Mm. Oh yeah.
Yeah.
Unajiona ukiwa sijui nisemeje, sijui mtu mzima like 40 fulani hivi ukirudi katika taaluma yako ambayo umesoma?
Inawezekana. Unajua elimu haina mwisho, alafu pia kwenye maisha hakuna formula moja. Kwa hiyo unaweza ukafanya hiki kitu kwa muda fulani, ikafika muda fulani labda ukaventure sehemu nyingine. Ndio maana unaambiwa uwe na jiwe zaidi ya moja kwenye maisha kwa sababu haina formula.
Oh yeah.
Na ndio maana nilirudi shule kwanza kumaliza shule ili niwe nayo pia.
Safi.
Naambiwa kwamba Sarafina au Phina ni miongoni mwa akina dada ambao wanapambania sana kolabo zao. Yaani akitaka kolabo na Kakelele Gang pale, tafulani itakuwepo hapo. Yaani anaweza kukutimbia hata saa 12 asubuhi. Bwana turekodi bwana. Unajua zile ni una fight sana kwenye mitikasi yako, lakini naambiwa pia miongoni mwa vitu ambavyo vinakusababisha baadhi ya mitikasi yako haiwi inaenda vile ambavyo unataka wewe ni kwa sababu unavyojiportray kwenye mtandao. Kuna baadhi ya wasanii ukitaka kufanikisha majambo yako wanakuchukulia kama bibie fulani hivi mwepesi, saundi moja njoo maskani turekodi, alafu yanafanyika mengine, kiasi kwamba wewe inasababisha michongo yako haiendi kwa sababu wewe ni mtata sana.
Ila wewe sijui la wadu au ni nini? Mbona yani kama vile kuna vitu naye anakuambia mama.
Kamati kuu imekaa.
Mimi nipo kikazi zaidi. Yaani mimi simu ya kazi au tukitaka collab na vitu kama hivyo, yani kweli simu moja tu au ile alfajiri mimi niko getini kwako tufanye kazi. Lakini hayo mambo mengine eti sijui unanipigia simu sijui nini, ama mambo mengine mimi kwa kweli sifagilii.
Tushaenda kwenye nyumba ya mtu anakwambia ibuka basi tutapiga home session, akafunga milango.
Hasa unafunga milango natufungia mimi ni Fighter na Lonem.
Na taarifa nazoambiwa ni kwamba watu wana mind sana kwa sababu wewe mnakubaliana Kelele Gang njoo turekodi home session, unaenda na Dade Mwambe.
Ah, kwa hiyo kumbe una mtu tatu. Kuna Richi, niko
Sasa jamani, unajua hiyo ni kazi. Sasa kazi mimi ninaweza nikawa labda niko vizuri sana kwenye upande wa vocals na njia na nini, lakini vile vile labda Aloname pia ana nafasi yake katika nyimbo zangu, ananisaidia kwenye hiki, tuongeze hiki, hiki labda tupite hivi na nini, kwa sababu at the end of the day tunatafuta kitu kizuri.
yeah.
D Fighter naye ana nafasi yake. Sasa jamani, ukitaka tu nifungie mimi inakuwaje?
Lakini kuna muda wasanii inabidi mrekodi mkiwa wenyewe wasanii na producer.
Vibe. Inawezekana, lakini unajua
Na Demwambe akae huko, Aloname akae huko.
Management iendelee kufuatilia vitu vingine.
Jamani, jamani.
mimi nafikiri lakini ni namna tunavyo pia deal na hivi vitu tunavyojiweka. Unajua mtu mwingine hata ukitaka kumuingilia, hata wewe ukitaka kumuingia mtu fulani unamwangalia kwanza alivyo, yani unaingiaje pale. Yani kwa hiyo kama una mishe za kazi unajua kabisa mlango uko wazi, tunafanya kazi. Lakini hizo mishe zingine unamwangalia mtu mwenyewe, unaangalia unaingiaje.
Collab la Rayvanny ulilipataje lile? Kwa sababu naambiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo ulipambania. Ulikuwa unatua sana next level pale.
Ni kweli pale nimetua. Na kama ulivyosema ni kweli, yani mimi kama ikitokea ni collab, na kwa sababu collab sio kitu rahisi siku zote.
Hakika.
Yani inategemea pia na wasanii. Kuna wasanii wengine easy, yani wanafanya tu inakuwa ni rahisi, inakuwa ni kazi inafanyika haraka. Lakini kuna wengine wako busy kikweli, lakini kuna wengine basi tu kidogo, yani si unajua, yani haya mambo yapo. Lakini mimi nikisha simamia jambo langu nikaling'ang'ania, hata saa 10 usiku nitakuja.
Si ndio?
Nitakuja, nitafika pale, utanirudisha, nitaondoka, nitakuuliza tena lini una nafasi, utazunguka ukiniambia siku fulani, nitakusumbua tena.
Si ndio?
Nitakuja tena, kama utafunga gate sawa, nitakusumbua tena. Yani mpaka nijue kweli. Ukiona nimeshindwa, yani nikasema kweli sawa nimeshindwa, kweli nimepambana, nimeshindwa. Lakini nimefanya kila kitu.
Sasa hapa kwenye kushindwa hapo, shoga yako Lesa naona mnaangaliana mnakonyezana.
Oh yeah.
Lesa aliniambia kwamba ilikuwa rahisi sana wewe kulink up na Harmonize kwa sababu alikuwa na Kajala, alafu Kajala ni shabiki yake. Sasa wewe anakukubali kichizi. Kwa hata ile ngoma ilikuwa ni sio kwamba Konde alikuwa anataka kufanya kazi na wewe, kwa sababu Kajala alipendezwa na wewe unafanya kwa akakulink na Harmonize. So baada ya penzi kufa, collab ile naye Konde ana mpango ampe Ibra. Lesa alikuwa ananiambia ile ngoma yenu itatoka kweli
Sasa ndugu wane. Sasa tungekaa pembeni tukayaongea kilugha haya mambo jamani. Mbona unataka kunani? Anyway, sidhani kama ni hivyo.
Hebu tuambie kweli. Oh yeah.
Sidhani kama ni hivyo. Nafikiri kama imepangwa itafanyika tu siku moja inshallah.
Mbona sijategemea?
kwamba imekufa ile
Mimi sijategemea yani, alafu the energy ambayo amekuja nayo Sarah, I mean Phina, yani kwa
kwa moyo wa kinyonge.
Hiyo ni
yani amekuja na mikono ameweka hivi. Phina bana.
honestly, mimi niseme tu hapa kwamba Kajala is my sister na nampenda sana na yeye ananisupport sana.
Yeah.
Sure.
Lakini pia Harmonize kwa nafasi yake sidhani kama alikuwa influence sana na Kajala, but I don't know, lakini yeye mwenyewe Tuliweza kulink up kwa sababu pia alikuwa anapenda kazi ambayo nilikuwa nimetoa, na kipindi hicho ilikuwa ni Uponyonyo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri pia ilikuwa ni kwa mapenzi yake. Lakini kama nilivyosema, unajua okay, mimi nikipambania jambo langu napambana mpaka nikisema okay, unajua it takes two sides kukubali ili iweze kutokea.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo if I'm willing na ikatokea upande mwingine labda bado, you gotta wait.
Kwa kiufupi ni kwamba Konde ndo anakwamisha collab isitokee.
Mimi sijasema hayo maneno.
Kwa sababu wewe uko willing, umepambana hadi ukasema basi sasa.
Hapana, sio hivyo, wewe unanitafsiria tofauti.
Tutafsirie.
Mimi nasema hivi, unajua kuna muda ambapo unaweza ukataka labda collab na msanii fulani, lakini isifanyike kwa muda ambao unautaka wewe. Lakini kuna siku ikafika ikawezekana tu. It takes two sides, yani kudecide kwamba okay, now let's do this.
Mm.
Unaelewa? Kwa mfano Ali mimi ni msanii ambaye namkubali sana. Mimi ni fan wake mkubwa sana Alikiba.
Sure.
Kwa hiyo kuna vitu tulikuwa tunaongea na management pia na vitu kama hivyo, kwa hiyo tunashughulikia kitu fulani, lakini nafikiri muda ukiwadia kitaweza kukamilika na kitakuwepo. Na nafikiri ni swala la muda tu.
Oh yeah.
Swala la muda, lakini naambiwa tatizo ni kwamba Konde alikuwa anataka mfanye remix Uponyonyo, wewe ukakataa, ukataka mfanye brand new joint.
Sio kweli.
Phina x Konde. Konde, mimi nataka hii hit song hii tuuane humu humu.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
We.
Ndio hivyo.
Kumbe. Kwa mimi
Sio kweli.
Phina akakataa.
Sio kweli.
haya.
That's really not true. Sio kweli.
Ukweli ni nini?
Ukweli ilikuwa ni kwamba tufanye yeah, a new song, kwa sababu Konde is very talented vile vile katika uandishi, katika yani sekta karibia zote yuko vizuri.
Brand new joint.
Kwa hiyo kwa nini kama tunaweza kufanya kitu kingine, kwa nini tusifanye?
Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni it wasn't like that kwamba tufanye remix ya Uponyonyo. Yeye mwenyewe hajawahi kusuggest hiyo kitu.
Safi.
Wamemsingizia Makonde wake.
Hivi Phina juzi amechukua tuzo eh?
Yuko vizuri, hana shida na mtu. Yeah.
Sasa usi
Oh, hongera sana.
All the way from California.
kwenye tuzo, kwenye swala la tuzo huku
All the way from Sasa basi unajua kuna namna fulani hivi watu wanasema hivi kwamba Phina kama vile mwaka jana alikuwa na mwaka mzuri sana kwenye muziki, umaarufu and everything alikuwa ni on top, lakini 2023 kama vile kuna kurelax fulani hivi yeye na management yake. Kwa hiyo yani kwamba bwana mimi Phina niko pale, ngoma zangu nitatoa, so and everything and everything. Yes, kwa hiyo watu wakawa wanawaza hivi kwamba hatumuoni Phina akiwa nominated katika tuzo mbalimbali ambazo mwaka jana tulimuona kwa mpaka mwezi wa 10 huu Phina ni amechafua. Yaani ukipita kwenye tuzo yoyote lazima ukutane na jina la Phina.
kivumbi.
So watu wakawa wanauliza, what's happening?
Nafikiri definitely hata miaka yenyewe ama seasons hazilingani, eh? You understand? Lakini kwenye swala la kusema kwamba tumerelax sio kweli. Nikisema seasons hazilingani namaanisha kwamba kuna muda inaweza ikawa ni things na work in your favor. Bila, yani unapambana sawa, lakini it's also a good season for you. Yani universe tu inakubali, Mungu tu naye anafungua milango, you understand?
Mm. Kabisa.
Lakini kuna kipindi pia labda unatakiwa upitie vitu fulani, upambane, ujifunze vitu fulani ili uweze kuendelea kuimarika, kuendelea kusonga mbele zaidi.
Mm.
Kwa mimi ni watoe tu hiyo watu kwamba it's really not true kwamba eti tumerelax. Yani sio kweli. Kwa sababu ukiangalia hapa juzi kati tumetoa kazi nyingi sana na tunazipush kweli kweli, na unaona hata interviews tupo hapa tunafanya.
Hey, umekuwa na collab. Phina ametoa ngoma kweli kweli. Yes.
So ukisema nimerelax inakuwa sio kweli.
Mm.
Kwa sababu ningekuwa nimerelax hata nisingekuwa naonekana kufanya promotion ya nyimbo. Sasa mimi nimeshapata tuzo zangu, nimeshapata maarufu, hebu ngoja kwanza ni chill. It's really not true. Lazima tuendelee kupambana kwa sababu kule ambako nataka kufika bado bado sana.
Ni wakati gani ulikuwa ni au umekuwa ni wakati gani unakuwa ni mgumu sana kwenye game yako ya music? Yaani ukijiangalia kwa namna unaona kipindi fulani ulipita ukaona kabisa bana hivi game kumbe ndo ngumu hivi, kina Lady Jaydee wametoboaje hadi leo?
Yeah, kuna hizo moments, lakini naweza kusema tu kwamba ni changamoto tu ambazo hautakiwi kuzichukulia kwamba ndo mwisho. You understand? Zipo hizo moments, na unajua game yetu iko very saturated na sasa hivi imechangamka sana, yani watu wanachanganyikiwa wasikilize nini wasikilize, kwa sababu burudani wanazosukumiwa ni nyingi
Yeah.
Kwa kweli.
kutoka kila kila kona. You understand? Kwa hiyo wewe unatakiwa uendelee ku stand out. Kwa hiyo afu muziki pia hauna formula, ni try and error. You understand? Huwezi ukasema kwamba unaweza ukawatengeneza nyimbo ikawa ni kali kwako na ukaipenda wewe na vitu kama hivyo, lakini ukaitoa kwa wananchi wakaichukulia kawaida tu.
Mm. Oh yeah.
Haiwezi maana yake ukichukulia kawaida maana yake haiwezi kushindana na vitu ambavyo viko vina saturate industry hapo sasa hiyo.
Kwa hiyo yani kuna shida hapo kidogo, lazima you have to hustle kupata the right one.
Imekukuta hii ndio maana umekuwa umetoa kazi nyingi sana lately.
Yeah, naweza kusema partly, sio 100%, lakini kwa nafasi yake pia imekuwa, kwa sababu ukipata nyimbo kubwa pia inakuwa ni changamoto, yani lazima itakudai sana, kwa sababu vile vile yani nyimbo kubwa bana yenyewe inaendaga tu, inakuwa kama maji, alafu inakuwa kubwa na ina overshadow. Kwa hiyo hata baada ya hapo unaweza ukashangaa mtu mwingine unamuuliza, "Oh, Phina ametoa nyimbo gani ya mwisho?" Anakutajia ile nyimbo kubwa, lakini unakuta baada ya hapo umeshatoa nyimbo kama 10 zingine, lakini yeye anajua hiyo moja. Kwa hiyo zinakuwa na changamoto fulani ya kudai kitu kingine, lakini hatuwezi kuogopa, ni changamoto tu, lakini tunaendelea kupambana.
Oh yeah.
Ndio maana unaona tunaendelea kutoa projects, tunaendelea kutoa projects ili watu waweze ku receive hizo projects na kuzifanya, watu ndo wanazifanya ziende.
Oh yeah.
Yeah.
Phina leo jamani anaongea kwa hisia sana. Unataka kulia? Eh? Unasikia uchungu tamani kulia jamani. Kwa hiyo DJ Sama wakati ananiambia ninamwambia kama Phina anakuja akasema ana ngoma yake fulani hivi ya mapiano kali nzuri.
Ipi?
DJ Sama ni ipi hiyo? Eh? Ni sponsor ni huyu kuna sasa atajuaje kama
Au ile dosalale?
ni ngoma gani DJ Sama ambayo ni pendo kwake? Anajua? Tuambie mwenzangu.
Nikupende.
Nikupende.
Yeah, Nikupende ni nyimbo ya mapiano ambayo ndo ni my latest release, ambao nimewashirikisha wasanii wa South Africa ambao waliimba Paris.
Okay.
Yeah, mapiano fulani inaitwa Paris. So
Amewahi kukwambia DJ Sama kama ngoma anaipenda? Au eh?
Jamani. Nimeitoa yani ina siku mbili si tatu.
Ah, nikajua basi DJ Sama amekutafuta kwamba Phina, maana amefika Phina anakuja na ngoma yake ya mapiano hiyo nzuri.
Ni nyimbo ambayo pia nimejichallenge, nimeimba kwa lugha tatu.
Okay.
Yeah, kwa Kiingereza, Kiswahili na pia wale nimewaimbisha Kiswahili kwa sababu unajua pia ni lugha yetu, lazima tuendelee kuipambania.
Okay. Kabisa.
Alafu pia nimeimba Kizulu, pia wameniimbisha Kizulu.
Oh yeah. Kwa kweli ilikuwa experience fulani ambayo ni nzuri. Walikuja Tanzania au uliwafuata South Africa?
Yeah. Wakati tumeenda South Africa mwezi wa kwanza kule, hiyo project mpaka imekuja kutoka, imerekodiwa na imemalizika kuanzia mwezi wa kwanza.
Eh.
Yeah, na imecost hela nyingi sana, especially the production ya video na vitu kama hivyo, imetula hela ndefu sana. Hata promotion pia. Kwa hiyo ni nyimbo fulani ya mapenzi, ni piano fulani ambayo imetulia, sio za kelele.
Ndio.
Piano fulani ambayo ukikaa ukaisikiliza inakuingia yani hivyo.
Za utaratibu.
Alafu lakini pia kwa wale watu ambao kuna watu nimeona kwenye social media walikuwa wanauliza, jamani tutafsirie wengine hapa. Jamani, ehe. Kwa hiyo ni nyimbo fulani ambayo inaongelea kwamba mimi nampenda mtu lakini nime catch feelings, nampenda mtu lakini naogopa kumwambia. Lakini sasa moyo wangu unanisukuma nimwambie, nitafanyaje?
Okay.
Yani ile power inakuwa inanizidia, lakini ndo nakuwa nawaza kichwani, yani nipende, nikupende, sogea tuongee, njoo nikumbatie. Ni vitu natamani, lakini nafikiri hiyo ni situation pia inawakuta watu wengi sana, unakuta
Ni wanatamani ukweli au kwenye ngoma tu?
wewe naelezea ngoma hapa jamani, mbona kama unanipeleka speed.
Basi sawa, DJ Sama unayo hapo eh? Ah, DJ Sama tena na mambo. Hivi kwa hiyo Phina, hebu Phina kwanza. Kwa hiyo ukienda kwa bibi pia unaenda Daddy Mwamba na Aluni.
Yeah. Yeah.
Hey.
Yeah. Utajejo.
Jamani.
Nachoka kuelekeza.
Mpaka mkotosha, mpaka
Maelekezo.
Maji yameloana.
mkotosha.
Eh?
Yaani ni spana tu.
Sasa kwa familia. Aya basi.
Hakuna kunifungia, tutafungiwa watatu.
Ili hapo unaisikiliza kutoka DJ Sama. Ngoma pendwa DJ Sama unaisikiliza.
Ulinzi ni mkali.
Ulinzi ni mkali kwa mara ya kwanza ndani ya Planet Bongo.
Planet Bongo.